Dozen Selection.
Yaani track yake inayofuatia ifanane na ambayo umeshaisikia iliyotoka. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo nimeambiwa na album, na kwa bahati nzuri au mbaya katika hiyo album pia mimi nimeshiriki, kuna ngoma sijawahi kuisikia kwa sababu alikuja tu kunitembelea nyumbani nikapiga kama freestyle na vitu kama hivyo. So that's what I'm here for. Nisikize ile ngoma ambayo nimefanya naye, nisikie pia mawe mengine ambayo yapo ndani ya hiyo album. Yeah.
Na sio mara ya kwanza kwa FID Q kufanya ngoma na Rich Mavoko. Chemistry inaonekana ni kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Inakuwaje rahisi kwako kufanya kazi na msanii?
Ni mwanamuziki wangu bora wa Bongo Flava. Pengine labda mimi naweza kaa ni rapper yake bora, sijawahi kujua hilo swala, lakini mimi ninavyojua ni mwanamuziki wangu bora wa Bongo Flava. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu najua kabisa kwamba nitafurahia muziki mpya kutoka kwake, lakini pia nitaenjoy mangoma tofauti tofauti kutoka kwake, ukiachilia mbali ile ambayo ngoma nimefanya naye mimi.
Yeah. Watu wanauliza kila ambacho kinaendelea ni kiki ama Steve Nyerere bado anaendelea kusimikwa pale kama msemaji wa shirikisho la muziki?
Sijajua kama taarifa mnayo, lakini kesho asubuhi tuna press pale BASATA kuanzia saa 4 kamili. Shirikisho, Steve, watu wa BASATA tutakuwa tuko pale on time. Tukikutana pale mtajua mambo mengi sana kuliko hata ya leo usiku, kwa sababu kuna vitu naruhusiwa kuongea, kuna vitu ambavyo siruhusiwi kuongea kama mtu wa shirikisho. Wengi wanamjua Steve kama mwigizaji, mchekeshaji, sijui umenielewa vizuri. Wamesahau kwamba yupo kule, wamesahau kwamba ashawahi kuwa member wa Chamudata mwaka wa 9 huu. Yupo katika grupu la Chamudata tangu sijui miezi 9 iliyopita. Sijui umenielewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vingi ambavyo wamevisahau, lakini yote na yote, tulikuwa tuna ubishani fulani pale Palm Village. Mheshimiwa akasoma vifungu vya katiba ambavyo vinaonyesha sifa za huyo mtu ziwe vipi. Lakini vile vifungu alivyovisoma mheshimiwa vilikuwa ni vya afisa mahusiano wa kitaifa na kimataifa, sio kifungu cha Steve. Sijui umeelewa vizuri. Na wengi wamesema kwamba bodi haikukaa, bodi imekaa, barua BASATA imewaelezea, lakini kama haitoshi viongozi wa shirikisho na bodi walizingatia katiba pia. Kwa hatukupindisha katiba yetu, tulikuwa tuko sawa ndani ya katiba na bodi ilikaa. Labda tu niwache na breaking news ni kwamba vyama karibia vyote au vyama vyote vimempigia kura ya ndio Steve, kasoro nusu ya wanachama wa Bongo Flava ambao ni Tanzania Urban Music Association au TUMA. Kwa hiyo kesho tutegemee kitu pale asubuhi na itapendeza mkiibuka kwa wingi kama huu. Karibuni.
Na taarifa ambayo ipo kwamba chama cha wasanii wa Bongo Flava kama atapitishwa Steve Nyerere, na maana wao watajitoa kwenye shirikisho la muziki Tanzania. Sasa hii itatengeneza taswira gani kwenye jamii?
Oh, of course itatengeneza taswira ya utengano. Umeelewa vizuri. Kitu ambacho sio sahihi kwa sababu hata hicho chama cha Bongo Flava viongozi wake walichaguliwa na hawa watu wa shirikisho ambao wanataka kujitenga nao. Kwa hiyo hili ni swala la wao kujiangalia. Na nafikiri ni wao maybe hawajaiona vision ya viongozi wa shirikisho, lakini ndugu waandishi, nafikiri mnajua kwa takriban siku 4 sasa shirikisho limefanikiwa kupenya kwa kila mtu. Pengine hata huko mitaani kwenu mnajua kuna watu walikuwa hawajui chochote kuhusiana na shirikisho. Wewe umekaa kama uko hujui kuhusu shirikisho wewe. Unataka kuniambia kwa unalijua wewe? Sijui umeelewa, watu wamelijua kuanzia siku 4 zilizopita au 5 zilizopita mpaka leo. Ni hatua kubwa. Ni hatua. Nimesikitishwa pia na baadhi ya comments za watu wengine wanasema kwamba huyu mtu hana exposure, hana elimu, hana elimu, yuko chini. Ukweli ni kwamba unapokuwa msomi, au sio bana, usomi ni pamoja na kujua namna sahihi ya kutoka draw na mazingira na jamii iliyokuzunguka ukiwemo watu. Umeelewa vizuri? Na tafsiri sahihi ya elimu, ni mkusanyiko wa tafiti mbalimbali zilizofanywa na kuwekwa kwenye mitaala. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ukichunguza kwa ndani ni experience. Kwa kama mtu anayefanya kazi kitu ambacho ana experience nacho, anaishi nacho, hawezi kushindwa. Usipolielewa hilo unajiita msomi, definitely wewe uko intellectually deformed. Yaani ni kwamba maarifa yako ni machache. Jamani, mimi naweza kuongea mambo mengi, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza muziki wa Rich Mavoko. Tusikilizeni muziki.